Waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, swala la usimamizi wa mapato ya serikali ni ajenda ya kudumu na ni ajenda inayotakiwa kusimamiwa wakati wote. Kama hatuwezi kusimamia vizuri mapato ya serikali, tutashindwa kutekeleza majukumu yetu. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kama ambavyo mmemsikia mara kadhaa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akisisitiza kwenye eneo hili la mapato, mapato ambayo baadaye yanaletwa kwenye maeneo yenu kwa ajili ya kutekeleza miradi ambayo nimeeleza mwanzo. Eneo hili ni muhimu mno. Tuna mapato ya aina mbili au tatu. Moja ni yale mapato tunayopata moja kwa moja kutoka serikali kuu yakiwa na maelekezo yanayofika kwa katibu tawala mkoa, na katibu tawala mkoa anapeleka kwenye halmashauri zetu. Haya mapato kwa kuwa yanaelekezwa moja kwa moja na maelekezo yake, yanahitaji kusimamiwa utekelezaji wa maelekezo hayo. Unaweza kupata fungu la kujenga madarasa. Hayo ndio maelekezo kutoka TAMISEMI, kutoka wizarani kwenda kwenye halmashauri. Kwa lazima yasimamiwe na ngazi ya mkoa, yasimamiwe na ngazi ya wilaya. Na tulielekeza kwamba fedha hizi zinapotoka TAMISEMI kuja mikoani zinaonwa na katibu tawala mkoa, na katibu tawala mkoa anasambaza kwenda wilayani. Unapofanya taratibu za kupeleka wilayani, lazima mkuu wa mkoa ajue kwamba tayari kuna fedha imeingia inaenda kwenye wilaya A, B, C, D kwa malengo 1, 2, 3. Kwa ni jukumu la katibu tawala mkoa kuhakikisha kwamba wakati wote mkuu wa mkoa anapata taarifa ya mtiririko wa fedha zinazokuja, hata kama fedha hizo zinapita hazina moja kwa moja kupitia hazina ndogo ya mkoa kwenda wilayani, ni lazima hazina ndogo itoe taarifa kwa katibu tawala mkoa kwamba tumeleta fungu hili na tunapeleka kwenye halmashauri moja kwa moja, kama ni kwenye akaunti ya shule moja kwa moja, hazina inajua. Kwa hiyo hazina ina jukumu la kuleta nakala ya msambao wa fedha hizo kumwezesha mkuu wa mkoa na kamati yake ya ulinzi wa usalama na sekretariat ya mkoa kujua kwamba tumepata fedha bilioni 1 na zinapelekwa kwenye halmashauri kwa ajili ya utekelezaji. Kwa swala la taarifa ni muhimu pia kwenye ngazi ya mkoa na hivyo hivyo kwenye ngazi ya wilaya. Mweka hazina wa halmashauri anapaswa kuelekezwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya haya kwamba kila fedha inayoingia kwenye halmashauri kutoka serikali kuu yenye maelekezo ABCD, lazima fedha hiyo mkuu wa wilaya apate taarifa, mwenyekiti wa halmashauri naye apate taarifa. Kwa mwenyekiti wa halmashauri inakuwa rahisi pia hata kwa baraza la madiwani kujua kwamba tumeingiziwa milioni hizi kadhaa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi kwenye ngazi ya kata yake. Twende kwenye sekta ya kilimo. Tunajua wananchi wanalima, wanaendelea, na nchi yetu tumefikia hatua mzuri ya uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, na utoshelevu wa chakula nchini ni mzuri. Tumezalisha kiwango cha kutosha, tumefikia malengo, lakini tuna ziada. Jukumu letu sasa, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, ni kusimamia kilimo, kusimamia uzalishaji, uzalishaji ambao kwenye eneo lenyewe la wilaya uzalishaji huo unatosha na una ziada. Eneo la mkoa tunakuwa na chakula cha kutosha na ziada. Tufanye sensa kwenye maghala tulionayo. Kipindi hiki cha mwezi wa 7 ni kipindi cha uvunaji wa mazao mengi. Je, mazao yetu tuliyovuna yaliyo kwenye maghala, uhifadhi wake ni mzuri? Kinatosha? Tuwe na takwimu za kutosha juu ya kiasi chakula tulichonacho kwenye maeneo yetu. Lakini kwenye mkoa, tunapokuja kwenye ngazi ya mkoa, unaweza kuwa una wilaya 3, 4. Wilaya moja uzalishaji wake ni wa chini. Je, wilaya zinazobaki zinaweza kufidia kiwango kilichoshindikana kwenye wilaya A iliyoshindwa kufikia viwango, ili mkoa kwa ujumla wake ujiridhishe kuwa Tunakuwa na chakula cha kutosha. Na hii sasa ikija kwenye ngazi ya taifa, tunapata stock iliyoko kwenye wilaya na mikoa yote, na kwenye taifa tutaenda na takwimu hizo ili tuweze kuhakikisha kuwa taifa linakuwa na uhakika wa chakula na ziada. Lakini pia tunatambua kwenye kilimo tuna mazao ya kibiashara na yenyewe tunayasimamia, kilimo chake, utunzaji wake, lakini pia na kwenye masoko yake. Lazima tusimamie masoko. Masoko ndio yanayoleta faraja kwa wananchi. Pindi wanapokuwa na mazao yameiva, wanayapeleka sokoni. Tujiridhishe mifumo tunaisimamia, ile mifumo yote ambayo imeelekezwa na wizara tuisimamie.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.